You make my life brand new. You are amazing. Your love is kind. Nakuhitaji kila wakati, sifa zako zi kinywani mwangu daima. In the name of Jesus, your word is coming. Your word, your word, your word is coming to us. Your word is coming to us in a mighty way, in a great way. Today, help us to understand. Tusaidie kuelewa, tusaidie kushikamana, tusaidie kushikia, tusaidie kupokea, tusaidie kuunganisha na imani lile neno lako kwa jina la Yesu. Help us, Lord. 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 Help us, Lord, today. Saidie Bwana, saidie, saidie Bwana, niko mbele zako. Ihoya rĩakwa Mwathani, ĩgananie. The name of Jesus, kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. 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 Tunaweza kuketi kwa jina la Yesu tunaposikia neno la Bwana Yesu. We may be seated. All right. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Ningeomba tuanze ibada, tusikie neno katika ibada hii ili tukaweze kubarikiwa na Bwana. Maandiko inasema, na Mungu akamtembelea Sara kama vile alivyokuwa amesema, na wakati wake. It's beautiful. Andiko inasema, na Mungu akamtembelea Sara kwa wakati wake na vile alivyokuwa, kama vile alivyokuwa amesema. Nataka tuelewe ya kwamba Mungu afanyangi mambo yoyote ambayo hajasema. Matendo ya Mungu yako at the mercy of the word of God. Kama Mungu hajasema, hatatenda. Kama Mungu amesema, hatatenda. Haleluya. Kama hajasema, utampata Mungu akifanya. He does only what he has said. Kile amesema peke yake ndiyo Mungu huwa anafanya.
Na ndiyo maana ni muhimu sana. Ndiyo maana ni muhimu sana kuelewa ni nini Mungu ambacho amesema katika maisha yangu. Nini amesema ili niweze kujiunganisha na kile amesema, kwa sababu matendo yake yako, matukio yake na matendo yake yako at the mercy of what he has said. So ndio maana kitabu ya Yakobo inasema wameomba lakini hawajapokea. Sababu ni gani? Wameomba vibaya. Ni nini wameomba vibaya? Kwa sababu hawajaomba kulingana na mapenzi, hawajaomba kulingana na neno la Mungu. So any prayer ambayo unaomba kinyume, nje ya neno, ni ombi ambalo aliko na msingi ya kujibiwa. Ombi lolote unaloomba katika boundaries, mipaka ya neno, inside the word, it is a prayer ambayo iko na base na foundation ya kujibiwa. Ni ombi langu ya kwamba tunapoenda kusikia neno la Mungu na maandiko leo, itatusaidia kuelewa hili. Haleluya. Siku hii ya leo nataka kuleta introduction kidogo ya kitu ambacho nitazungumzia kwa wiki mbili tatu mpaka tuingie mwaka ujao. Najua uko na imani ya kwamba utaona mwaka ujao. Uko na imani? Uko na imani utaona huu mwaka unakuja. Kama uko na imani ambayo ya kwamba utaona huu mwaka, haya mambo ninayosema, sema nitayazungumzia kwa siku kidogo mpaka mwaka huu unapoenda kuanza. Ila series that I will talk for few days. Alafu mwaka utaanza tukizungumzia hii maneno, alafu tutaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unaposikia sasa, ombi langu ya kwamba maneno haya yatakusaidia. Nataka kuleta introduction kidogo ya theme ya 2026, kwa sababu other times kuna wakati tumezoea kuintroduce theme ya mwaka ukiwa unaanza. Nataka kuintroduce tukiwa na wiki mbili zimebaki, wiki tatu. Katika zile wiki mbili zimebaki, huwa unafikiria kuhusu hii theme. Andiko inasema theme ya next year, Mungu amenizungumzia wiki mbili zimepita, na akaleta haya maneno, hii mambo katika moyo wangu ya kwamba tuna theme yetu itakuwa namna hii. 2026 is a year of unshuttable doors. 2026 is a year of unshuttable doors. And I want to talk about doors today. I want to talk about doors. Nataka kuzungumzia milango. Doors. Yeah. I want to talk about doors because 2026 will be a year of open doors, unshuttable doors. Take it higher. Unshuttable doors. Year of unshuttable doors. Mwaka wa malango ambazo asiwezi kufungika. Huo mwaka utakuwa Milango imekufungukia ambayo haitaweza kufungika. Nimeanza kwa kusema Mungu huwa hatendi chochote mpaka akiseme. Na kama Mungu amesema lazima atakifanya. God does not do anything without saying. Kwa sababu maandiko inasema hafanyi chochote bila kujulisha manabii. Hallelujah. God does things according to his word. So hata ile matendo ya Mungu na matukio ya Mungu utapata kwa maisha yako ni kulingana na ile neno, kulingana na yale maandiko yako kwako, kulingana na ile understanding ya scriptures yenye iko kwako. Kama hujaelewa maandiko, huwezi. Matukio ya Mungu iko at the mercy of his word. So Mungu amesema, kuna kitu Mungu ametuambia, amesema katika masikio yangu. Andiko inasema, and Jesus is knocking the door and whoever hears his voice. So the knocking becomes the voice of the Lord. So the Lord Jesus has spoken that next year will be year of unshuttable doors. So it is at your disposal and at your responsibility. Ni wewe kutoka hapo unafaa uelewe, ni wewe utaingia katika zile malango. Ni wewe utaingia, si eti milango itakukujia. Wewe ndio utaenda kwa mlango uingie. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo 3 na mstari wa 7, mstari wa 8. Tutarudi mstari wa 7 kidogo. Mstari wa 8 unasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. I know your actions. Nayajua matendo yako. Kitu ya kwanza Mungu anatuambia mwaka wa 2026 ya kwamba Mungu anayajua matendo yetu. He knows our actions. Anajua zile vitu umefanya. Watu wanaweza kuwa hawakuona ukifanyia Mungu. Watu wanaweza kuona hawakuona ukisacrifice kwa sababu ya huduma ya Mungu, kwa sababu ya jina la Bwana, kwa sababu ya kingdom ya Mungu. Watu wanaweza kuwa hawakunotice ya kwamba ulisacrifice hiyo siku ili Mungu, kwa sababu ya jina la Mungu. Maybe people need not know. Maandiko inasema God is speaking himself and says, ninajua matendo yako. I know. I know. Inaweza kuwa kuna mambo umefanya, kuna vitu umefanya katika ufalme huu Mungu, katika huduma hii ya Bwana. Kuna vitu umefanya na hakuna mtu alicongratulate wewe. Hakuna mtu alikupigia makofi. Hakuna mtu alikuappreciate. The Bible says, God himself is saying, na mimi ninayajua matendo yako. Na kwa sababu kuna vitu umefanyia Mungu, kwa sababu kuna mambo umefanya kwa Mungu mwaka wa 2026, maandiko inasema nimeweka mlango mbele yako uliofunguliwa. I've set a door before you that is open. You don't need to know the key for the door. The door is open. It is not you who is setting the door. God has set it. It is ahead of you. Nimekupa mlango. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. So, kitu ya kwanza, Mungu ametupatia milango. Mwaka huu wa 2026, we have doors that are open.
I'm saying we have doors that are open. God has provided, the Bible says. Na kama najua niko kwa introduction, I'll get deeper to these things. In the next 2-3 Sundays, we will be flying in this. Shelekaya. Shatayabaga. The Bible says, I know your actions. Ninajua matendo yako. Angalia zile vitu umefanyia Mungu mwaka huu, miaka iliyopita. Kuna vitu zimekuponyoka kwa sababu uliamua kusimamia wokovu. Kuna vitu ulisacrifice because of the name of the Lord. Hata kama hii ninafanikiwa, hata kama hii iko na reward, sifanyi kwa sababu ya Mungu. Look at Joseph. Andiko inasema na Yusufu bibi ya Potifa akapea Yusufu nafasi ya kuwa bwana wa pili wa bibi ya mfalme, lakini Joseph akakataa, akapotea, akaponyoka hiyo. So ile opportunity alikuwa anapewa, yule mama angempatia maybe favors zingine kwa sababu ya yale alikubali, lakini alikataa. Zile favors zikampotea, zikaondoka, zikaenda mpaka akafungwa jela. Lakini maandiko inasema nayajua matendo yako. Na kwa sababu Mungu anajua matendo na aliona matendo ya Josefu, ndio maana alifanya system za mfalme zikuwe na ndoto ya kustua na kusikuwe na mtu wa kuinterpret, ili yeye atolewe akuwe gavana. Haleluya. Maandiko inasema ninayajua matendo yako, ninayajua, ninayajua, ninayajua. Angalia zile vitu, hata kama ni nini ambayo umefanya katika huu ufalme, God has noticed. Mungu ali notice, hata kama sisi, hata kama pastor hakuona, hata kama mchungaji hakuku appreciate, hata kama hakuna mwingine aliona, those things God has seen them. And today he say, I know. Huyu si binadamu anasema anajua matendo yako, ni Mungu nayajua matendo yako, na kwa sababu ya haya nimekupa mlango uliofunguliwa. So kitu cha kwanza, tumepewa mlango. Mwaka huu ni wewe ukiamua hutaki kwenda. Mungu amepeana milango iliyofunguliwa. I've given you an open door. Mlango, kitu ya pili imefunguliwa. Mlango imefunguliwa. You don't need to know the keys. You already have an open door. Next thing, huu mlango Mungu amepeana, mlango uko mbele yako. Kumaanisha ya kwamba mwaka wa 2026 we shall make steps forward. We shall progress. It means 2026 is a progress year. 2026 is a year that will step forward. Maana mlango ambayo Mungu ametupa, it is set ahead of us, iko mbele yetu. So in short, Mungu anatuambia, I have given you a free and some liberty now to move forward. Katika hiyo career, he has given us a move, a liberty to move. Katika biashara, in your job, God has given some liberty that now we can move. 2026 will bring you forward movement. I've given you, nimekupa mlango uliofunguliwa, na huo mlango uko mbele yako. Na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba utaingia Na kuombea kwa jina la Yesu. Nasema utaingia. Sema nitaingia. Sema nitaingia. Sema nitaingia. Huu mlango wa Bwana nitaingia. Huu mlango uko mbele yangu. 2026 I'll get into doors. Hallelujah. Nimeweka. Maandiko isemi ya kwamba nitakupa. Maandiko inasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Alafu endelea kusoma. Maandiko inasema nini? Ambao hapana awezaye kufunga. Ambaye hapana awezaye kufunga. Huu mlango, the power of the door. The door is open, so it does not matter whether you have the key or not. And then God has given direction. It is ahead. Iko mbele yako. Direction hila unafaa utake. You don't need even to pray to know the direction. It means move forward. Enda mbele. Hallelujah. Unajua wakati mwingi hata ukiomba Mungu akupe speed, na kama hujapata direction, speed does not help you. If you don't know the direction, speed cannot help. If you don't have the direction, speed is not an advantage. Hallelujah. Speed can only be an advantage to you and in your life kama unajua direction. So already God, in this word, in this verse, we have been given the direction. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. So direction ya kwenda 2026 ni forward. Hallelujah. Kama ulikuwa unanunua bandari moja ya unga, nunua mbili. A door is set before you. God has given a door. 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 If you are saving 200 shilling per day, you will be investing more. Step up. God has given you a door ambayo imefunguliwa na iko mbele. Maandiko inasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. So you have the direction from God. Next thing the Bible says, mlango huu ambao hapana awezaye kuufunga. Hapana awezaye kuufunga. So God is giving us now, is explaining to us the power of this door. Mlango ambao amekupa mbele yako uliofunguliwa uko na nguvu, hakuna mtu anauweza kufunga. Huu mlango haufungiki. Ndio maana tunasema 2026 is a year of unshuttable doors. Huu mlango hakuna anaweza kufunga. Sometimes mlango inaweza funguka, watu wafunge. Mlango unaweza funguka, mashetani wafunge. Bible inasema huu mlango Mungu ameweka mbele yetu 2026, huu mlango saa hii haujaweza kufunga. Hapana awezaye. Hapana awezaye. So do not even the fear that this door may be closed should not be there. Hallelujah. Kama kuna kibali umepata mwaka huu na hiyo kibali unaendelea nayo 2026, don't fear, mwaka huu unakuja. Milango ambayo itakufungukia hakuna anaweza kuifunga. Wakufunga hana nguvu. Mungu mwenyewe anasema hakuna awezaye. No one who is able to open, to close. So ni kumaanisha ya kwamba when you step forward, wakati Utasonga mbele kwa sababu tumepewa direction ya kwenda 2026 ni kwenda mbele. Haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba wakati utakuwa ukisonga mbele, kuna opposition, kuna vitu zitakuresist, kuna resistance itakuja ambayo inataka kukufungia. Haleluya. Ndio maana maandiko inakujulisha mapema, inataka utambue mapema. Hakuna ataweza kufunga, kumaanisha kuna watu watajaribu kufunga, kuna vitu zitajaribu kuresist hiyo movement yako. 2026 you will experience resistance, but no one, you have been guaranteed victory. Hallelujah. Jaribu vitu, kwa sababu jaribu vitu ambazo ziko mbele yako, milango Mungu amepeana imefunguliwa. Utapata kuzuiwa, lakini hawatakufungia. Kuna guarantee ya kwamba you will make it whatever you try this year. Oh Lord, there is a guarantee it will happen. Praise God. Kwa sababu hakuna anaweza kufunga huu mlango. Any step that you will make forward, hii step itakuwa na kuzuiliwa, lakini hawataweza, hawataweza, hawataweza. Unaweza kuwa mwaka huu kuna vitu zimezuiliwa zako and it succeeded. 2026 hawataweza, hawataweza. Nasema hawataweza. Usiogope kufanya vitu, usiogope ku make steps forward. Resistance will be there, but it will not overcome you. It will not overpower you. Mungu anasema mlango hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Wewe uko na nguvu kidogo. So if you have started a business and the business is small, God is talking to you. You have started a career and you are in the smallest levels, God is speaking to you. Kuna kazi unafanya na ambayo hiyo kazi ni kidogo sana compared with your destiny. The job is so small. The salary is too small. Ni kidogo ukilinganisha na hatima yako. God is speaking to you. A door is set before you open. Na maandiko inasema, kwa kuwa uko na nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Wakati uko na ukosefu katika maisha, ni rahisi sana kukataa kukana jina la Bwana na kumwepa Mungu. Ni rahisi sana kufanya vitu ambazo sio za kimungu ili uweze kufanikiwa, ili uweze kubarikiwa. Wakati hauna, wakati uko chini, hauna nguvu mingi, hauna pesa mingi, hauna masomo mengi, hauna uwezo mwingi, hauna kufanikiwa kwingi, ni rahisi sana mtu kumwacha Mungu, lakini wewe hukumwacha hata ukiwa mdogo. Kwa sababu ya hii, Mungu anasema nimeweka mlango uliofunguliwa mbele yako, na huu mlango hakuna ataweza kufunga. Go and try big things, even things that are above your bar. Ukisikia gavana anakuja, attend mkutano, tafuta njia ya kumsalimia. There is a door that is set open. Hallelujah. Tafuta njia ya kumsalimia, na ukimsalimia mwambie kitu. Tafuta njia ya kumsalimia. Vitu zingine ukisikia rais anakuja 2026, Area. Just go. Greet him. Great power. Great power. Hallelujah. Don't allow religion to make you remain in the same level. Eti unahitaji tu pastor. Unahitaji tu maombi. No. Hallelujah. Nikaambia watu jana katika graduation nilikuwa heri hapa. Wanawaambia hivi. Kwa sababu mliamua kuniita nikuja niwaongeleshe. Ambia nyinyi zile vitu unahitaji kufanya sana katika haya maisha ni kufanya watu wakujue. Jua watu, ufanye wakujue. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa ambaye haforce issues. Watu wana force issues huko nje, na wewe unasema huwezi force. People are forcing things. Wakati watu wanapigana na MP, hata wewe una participate. Wewe unajua hata hakuna mtu ame. You don't know why the one who is fighting is fighting. You think it is just because of the road that is not made. Others are fighting him because walikuwa wakule kwa mkono wake, lakini hawajakula vile walikuwa wanataka. Alafu wewe una participate na wewe hata hamjuani. You even don't know one another. You are there. This one is one term. Thank you. Hallelujah. Sijasema watu wasiulize vitu ambazo hazifanyiki. Ni vizuri uulize, lakini jiulize. Unajua Nicodemus alifika kwa Yesu katika kitabu ya John 3. Alifika kwa Yesu na alikuwa na swali. Nicodemus alihakikisha ya kwamba amefika, amemuona Yesu na aliona wakati mwenye naweza onana na Yesu vizuri bila watu wengi hata kuniona kwa sababu naenda kwake, na bila wa interruption ya watu wa kawaida, nitaenda usiku. Ha? Huwa nasikia. Huwa nasikia. So, let me move. Wakati Nicodemus alifika usiku, aliuliza Yesu. Alikuwa na swali la kuuliza Yesu. Wewe umewahi kuwa na swali la kuuliza kiongozi wenu? Alafu sasa useme, sitauliza watu, I'll go to ask him. Wakati mwingi huwa tunakandamiza Nicodemus, lakini Nicodemus alikuwa mwerevu. Alienda kuuliza swali, alikuwa na maswali ya kumsumbua. Yeye hakuuliza disciples, alienda kwa Yesu mwenyewe. Jesus, I want to see you. Praise the Lord. Hallelujah. You see, praise God. Vitu zangu huwa sifanyi na wanasiasa. Na watu husema hivyo. I don't do with politicians. But I will even show, I will prove to you next time, in the near next time. Even Jesus himself was a politician. Unajua kuna ujinga ya religion ilituambia, tulisikia katika maneno ya watu, politics is a dirty game. So we thought that politics is only done by dirty people. Lakini mwenye ni governor sahii ni reverend. Even if you are not asking people to give you votes to become a leader, Make sure you know those who are leaders now. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha unawajua. Look for a way of greeting with them. Na vile mtu anaendanga kwa mfalme, kwa wakubwa. Wakati Nicodemus alifika kwa Yesu, alikuwa na swali, akamuuliza Yesu, what must I do to enter the kingdom of God? Na Yesu akamrekebisha. Jesus did not answer that question because that is not a very accurate question. Na wakati mwingi huwa tunauliza hilo swali. What can I do to become rich? What can I do to preach like an apostle? What can I do to have access to God like so and so? It is not about what you can do. Jesus, look at the response of Jesus. Yesu anamjibu hivi. You must be, not you must do. He is asking about doing. Jesus is answering about becoming. He is answering about him what he must become, not what he must do. And this is the question that we should ask ourselves. You see, wakati alikuwa anauliza what must I do to enter the kingdom, inamaanisha ya kwamba alikuwa anajaribu kusema kuna vitu hajafanya ndio maana hawezi ingia. So analaumu vitu za what he can do. But Jesus is answering in a way that you must be born again. Be. Be. So anything that we want in this life, the ability is within us. It is only that you have not discovered it. It is not about what you are lacking right now. Si kwa sababu ya yale hujafanya, ni kwa sababu ya vile hujakuwa. Praise the Lord. Not because of what you have not done, but because of who you have not become. Becoming is what you need. Hallelujah. How do we become? It is by acquiring the knowledge. Knowledge is the one that makes you be. For example, wakati ulisoma shule, pastor, ulienda college, ukaenda college, ukakuwa mwalimu. Mukami hawezi simama, akisimama sasa aulize, what can I do to become, so that I, what can I do to become a teacher? It is not about doing. Become, then doing comes later. It is not what you do so that you can be. It is what you be so that you can do. Hallelujah. That is why the answer, akiuliza what should I do to become a teacher, itamrudisha kwa go to college, acquire knowledge, become a teacher, then come and do the teaching. Praise God. So, mwaka huu unakuja. Let me tell you, without getting knowledge, huwezi kuwa. You cannot be. And if you have not become, doing is impossible. So 2026, invest in knowing to become. That's why I tell people there are even no powerful prayers. There are only powerful people. Because how can a prayer be powerful? It is a person who is powerful. So you must become you, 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 you. Then ability to do Itakuja ukikua. And that's why in order to become a master in any area, you must acquire knowledge of a master in that field. Amen. Sema amen. Ndio maana unahitaji usomaji mingi. Ukikuwa area yoyote, hakikisha unasoma. Hata Mungu, God does not do anything. I begin by saying this. God does not do anything without saying. Kwanza anasema, alafu anafanya. So neno la Mungu ndilo linasema Mungu atafanya to what extent. Neno linaenda mpaka wapi? The boundaries of the word is the boundaries of the actions of God. Ndio maana maandiko inasema in the beginning, Genesis chapter 1, the earth was formless, was darkness all over, water everywhere. But there is something the Bible says very profound. The Spirit of God was hovering. The Spirit was present. The Spirit of God is, in other words, the power of God. Hallelujah. The Spirit of God is the one that is responsible for transporting the power of God. Anytime God wants something to be done, the Bible says He sent His word and He heals them. He sends His Spirit. Hallelujah. So Jesus says, the Spirit of the Lord has come upon me, has anointed me, and now He has power to do things. So if the Spirit was hovering, why was the Spirit not transporting the power to create things? Mbona kulikuwa na formlessness? Mbona kulikuwa na the world was void? Why was it void? The earth was void. Why was it void when the power of God is present? It is because God had not said. Mungu hakuwa ameachilia neno. And the Bible says, when God said, let there be light, very fast, the Spirit of God transported power to bring light. Amen. So, the information, hiyo knowledge ambayo itakupeleka kiwango ingine ndio unafaa upate kwanza, so that you become. Amen, amen. Become. Before I thought of writing about money, I told you I have listened for years, for a full year, for more than a year, I've listened content about money. I've read books about money. I have a book here that is called The School of Money by Olumide. So you see, if you want to become a master in an area, you see, kitambo, mbeleni nilikuwa nasoma vitabu za power of faith, power of anointing, the Spirit of God, salvation, midnight prayer. Until I knew all these things, anointing, midnight prayer, faith, salvation, all these, I can only accomplish these things if I have the answer, which is money. As when I now mobilized every energy in me to study about money. And if I become a millionaire right now, some people might think ni kibali, it is favor. It is not favor. I've invested. I've spent money learning. I've been in class. It is not favor. Favor can only come to a prepared person. Hallelujah. Every energy and strength in me, I've mobilized it to study, to know. And that is why I've now begun to inform people.
I thank God that the kitabu ilimaliza kuandikwa, hata ilitumwa juzi. Ni vile ni weekend sasa, I think ndio maana hao watu wa matatu hawajafikisha, hawajanitumia message kama imefika Maua. You see, I asked the people yesterday, mtu ambaye pesa ile mingi mtu tunasema ako naye ni trillions, ndio? Mtu ambaye ni ako na trillions anaitangwa aje? Ama mjui? Anaitwa aje? Trillionaire, ndio? Ambaye ako na, ukitoka kwa trillion unashuka hapo kwa billion. Ehe, anaitwa aje? Billionaire. Na akikuwa na mingi, multi billionaire. Ehe. Chini ya hapo ya billion ni million. So ambaye ako na millions anaitwa millionaire, or when you have many of them you are a multi millionaire. So you are a millionaire. What about the one who has below that, below a million, million, million? Anaitwaje? Ana jina. So the only name tunaweza kuita ni maskini. Hallelujah. I asked them if mimi ni mwalimu wa English, nimeangalia dictionary yote sijaona jina ya huyo mtu ambaye ako below millions. Hana jina ambayo linahusikana na pesa, hana jina lolote linahusikana na pesa, hana. You don't have. No name that you can be associated with money. In short, you cannot be associated with money. And that is why I'm taking time to enlighten us as I enlighten myself about this. Wakati maandiko inasema hamutakopa, mutakopeshana. Mbona sasa tunakopa? It is because we are poor. No name we can be given associated with money. No name. Jehovah Shammah, Jehovah Elohim, Jehovah Jireh. All the name that I can call God so that he makes you rich, so that he avails to you the knowledge to become 2026. Use them. How many people have traveled? You see, I am very sure I have traveled in the realms of the spirit more than any of us. But you see, when you are below name associated with money, I am also there. Just together. Because you see, prayer comes out of this continent, Africa. Inatokanga hapa kwenda mbinguni. Prayer power zinatoka hapa. Fastings zinatokanga hapa kuliko any other continent kwa dunia mzima. But still we are down. You see, anytime you spend a single minute to pray for God to give you money, it is a waste of time. You can pray for favor, you can pray for money. Naombea kwa jina la Yesu. Mwaka wa 2026. If you will not have acquired, if you have, you will not have reached a level of a millionaire, you will be approaching expectation. Watu wa CBC, You will be approaching expectation in the name of Jesus. Maandiko inasema, nimeweka mlango uliofunguliwa mbele yako. Open door. So whatever you want to access 2026, a door is open for you. Whatever we want to access as a church 2026, the door is open. The door is open. The door is open. The door is open. We will dare every mountain because the door has been opened. Hallelujah. Verse 9 inasema hivi, mstari wa 9 inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno langu, subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi. Kabla niende kwa naja upesi, maandiko inasema nitakupa walio wa sinagogi ya Shetani, hao ambao huwa wana claim sisi ni wa Mungu na wao sio wa Mungu. 2026 Mungu kuna watu wanatupatia. Kuna watu tunapewa. Maandiko inasema nitakupa hao wa sinagogi la Shetani. Unaona vile tumezingirwa na mbaa mingi. God is giving us these people. 2026, God is giving us these people. And door has been opened for them to enter. They will enter. God will give us. Hajasema tutawatafuta, hajasema tutawang'ang'ana na wao, anasema ametupatia. You cannot fast for something God has given you. There is a man of God who says, God forbid if I have to fast for something that the non-believers do not fast, they get it for free. Amen. You see, when you fast to get money and non-believers get money and they don't fast, that's wrong. Amen. Maandiko inasema ametupatia wewe. Don't only interact with those who are in this kingdom of God. Go out there, engage with those even of the synagogue of Satan. Wale ambao ni wa sinagogi la Shetani, interact with them. God has given you them. At the personal level, Mungu amekupatia wao. Kama huduma tumepatiwa wao. Si kupatiwa wao inaweza kuwa ya njia mingi. It's of many ways. Inaweza kuwa tumepatiwa wao, we get their resources. Maybe tumepewa wao wakuje hapa. Hallelujah. Waungane na sisi katika kuendeleza injili. Praise the Lord. Lakini tumepewa. The point is tumepewa wao. At personal level, wewe umepewa wao. Maybe wakuunge mkono katika injili hii, ama wakuletee avail, they avail the resources that you need so that you move forward. Hallelujah. Nimekupa hao watu wa sinagogi la Shetani, kwa kuwa wewe umeweka subira yangu. Na maandiko inasema ninajua uko na nguvu kidogo. So your little ability, hata kama umesave tu pesa tudogo, God is saying I know it is little, but I have set the door open.
Verse 11 inasema, naja upesi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. So kukuja upesi ni kumaanisha nakuja kwa haraka. Amen. Wale watu wanaomba harakisha Baba. Mungu anasema ninakuja upesi. Na sasa your responsibility, hata usiniite sana, ninakuja upesi. So a promise that God has given. Maandiko inasema Mungu hufanya to the extent the word has said. So already the word says he is coming. He has promised us that he will come. 2026, God will be with us. Hallelujah. So because he's coming, your responsibility, maandiko inasema responsibility yako ni keep. Thank you. Keep what you have. Ninamaliza. Nimesikia nina sweat. Na nyinyi mnahisi baridi. Where I am is hotter than where you are. Hallelujah. Mungu anasema nakuja upesi. Sasa responsibility yako itakuwa shika sana ulicho nacho. So whatever you have, keep hold of it. Usipoteze, kwa sababu kuna a crown ambayo inakuja 2026. Kuna crown Mungu atakuvalisha. By the end of the year, you will not be the same you. Huo mlango Mungu amefungua, as you travel, a crown is being put on you. But make sure you keep hold of what you have. Kama ni biashara umeanza, ishikilie. Andiko inasema shikilia sana ulicho nacho. Ninakuja kukuweka taji. Mtu mwingine asikuja akaichukua. Maanisha inaweza kuchukuliwa na mwingine hiyo biashara na isonge. So taji inakuja kuwekwa. Shikilia kile uko nacho. Kama ni pesa uko nayo, ishikilie. Don't lose your money. Don't lose money. Don't lose money. Father. Year of unshuttable doors. Year of unshuttable doors. We will print that in bold letters and in big letters and put it here. 2026 is a year of unshuttable doors. Mwaka wowote, kitu yoyote, mlango yoyote ambayo itakufungukia haitaweza kufungana. Haleluya. Soma huu mstari tumalize. Isaya 22. Kitabu cha Isaya 22. Isaya 22 mstari ni wa 22. 22, 22, the book of Isaiah. Inasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Kuna kifunguo Inawekwa kwa mabega, imewekwa kwa mabega. This verse was talking about Jesus. Ya kwamba itaweka kifunguo kwa bega lake ambacho hicho kifunguo kikifungua hakuna atakayeweza kufunga, na hii kifunguo bado ikifunga hakuna atakaye kufungua. Wakati maandiko iliongea kuhusu Yesu, ule wakati Yesu alikuja, na baada ya Yesu kuacha dunia hapa akasema, nimewapatia funguo, chochote mtafunga hapa duniani kitafungwa mbinguni, chochote mtafungua. Kuna mlango Mungu ameweka mbele yetu imefunguliwa, lakini bado kuna kifunguo ametupatia. We have the master key. This key, the Bible says, when you open, no one shall be able to close. Naomba kwa jina la Yesu, wewe ukifungua biashara utakuwa umetumia hiki kifunguo. Ukifungua shule utakuwa umetumia hiki kifunguo. Ukiingia katika job yoyote utakuwa umetumia hiki kifunguo. Nobody can fire you when you get employed. In the name of Jesus. You cannot be fired anytime. You cannot be fired by any boss. No boss on earth that can fire you when you get a job. In the name of Jesus. Nobody that can close your job. Nobody can close your business. When you begin, it cannot be closed. Not satanic powers, no satanic forces that can close it. The Bible says God has given us a key that when it opens, no one can shut. And in the name of Jesus. Inua mkono wako hivi, sema Bwana Yesu, weka hicho kifunguo kwa mkono wangu. Chochote nitaanzisha, chochote nitafungua, kitakaa kimefunguliwa. Chochote nitafungua, kitakaa kimefunguliwa. Let even hell hear you right now. Sema chochote litakachofungua kitakaa kimefunguliwa. Kuna watu wanafungua huduma, wanafunga, lakini mimi nikifungua itakaa imefunguliwa. Kuna watu wanafungua biashara lakini wanafunga, mimi nikifungua itakaa imefunguliwa kwa jina la Yesu. Nikiingia katika kazi hakuna mtu anaweza kunifire in the name of Jesus. Lord, take 1 minute and pray. Raparasakatayaba. Elekezilo krabakanda namazo la veridenebia. Jagaragadaya. Jesus. Jesus. Just take a minute and pray for yourself. Father, Shiteyakachopakata, Ishikapakanda, Siabahandoskaya, Satara Panadakai, Rekendekeba, Kuzuka Pakandaya, Isandia Takahapa, Rakandika Labaika, Eteiska Kandia Pakaya, Rakota Kekiapa, Ikandixka Toskata, Rakandapai, Kukutika Hata, Etatia Suka, Rika Pakandoas Keke, Kadita Paisika, Riako Apia, Randa Peako Zikaria Pahanda, Ratererebiana, Rangazuka Kabia Lapia, Izike Makato, Akaya Pai, Raranda Pakata, Ritotototo, Iapande, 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 Ekakaya, Iriande Kapatapani, Rapanda Ndriama, Iso Hagarigamando, Izingambana, Riambekendezo, Rakakamahanda, Iatosa Parandakaya, Izazoa, Ikakakapahata, Zande Pakandanama, Yazoka Paranenakai, Izole Araya, Izeya Painia, Liane Sakanama, Atanderembe, Ibanderebi, Ikande Apinangana, Ezotanena Mehana. Woo! Woo!
Is a key. There is a key in my hand. There is a key in my heart. There is a key in my heart. There is key in my heart. There is a key. There is a key in my heart. There is key. There is a key in my heart. Oh, Shayaba. Ah, ah, ha, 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 ha. Kuna zile vitu zilikuzuia mwaka huu. Next year hazina uwezo wa kukuzuia. Mlango imewekwa wazi. Kuna mlango iko wazi. Kuna mlango iko wazi. Kuna mlango iko wazi. Ukiingia watakutafuta hawatakupata. Ukiingia watakutafuta hawatakupata. Waganga watakutafuta hawakuoni. Wachawi wanakutafuta hawakuoni. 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 Hawakuoni mwaka huu. Haosi, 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 haosi. Oh, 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 haosi, haosi. Kuna mipaka ya kwenu unavunja leo. Kuna mipaka ya kwenu inavunjika sasa. Bounds boundaries are breaking today in the name of Jesus. Whatever that kept you on 2025 shall come out. Is break, is break. Bwana anatuma. There is an angel that is sent to break every door, to open every door, and every prison door, every prison door is open, it's open, it's open. Oh, yeah.
Maandiko inasema wakati Peter alikuwa amefungwa jela, ule usiku alikuwa aletwe ili asulubiwe, ili akatwe shingo aweze kuuawa. Maandiko inasema na malaika akashuka na kifunguo ambacho kikifungua hakuna anaweza kufunga. Wakati malaika alishuka, kila milango ya gereza ilifunguka, kila pingu alichowekwa nazo zikafunguka, kila kifungo aliyowekwa ilifunguka. Naomba kwa jina la Yesu, kila mlango wa gereza, kila gereza tuliofungwa, kila gereza uliofungwa kwake, kila gereza tuliofungwa, kila prison door, kila prison door, there is a master key in my hand. There is a master key in my hand. There is a master key in my hand. Kuna mkono, kuna kifunguo, kuna kifunguo, kuna master key kwa mkono wangu. I open, I open, nafungua, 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 nafungua. Even the ancient gate, nafungua, nafungua. The King of Glory is entering, is entering, is entering. Hey!
Ooh. Hey, yeah. Ay, ay, yeah, ay, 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 ay.
Jesus. In the name of Jesus. Nashangazwa na neema Yesu we, asante kwa neema. Shangazwa, shangazwa na neema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa,
Nashangazwa na
Yesu we, Yesu we,
Asante kwa neema.
Sema tena, nashangazwa,
Nashangazwa na neema zako.
Yesu we,
Yesu we, asante kwa neema.
Thank you, Father. In the name of Jesus, we pray. In the name of Jesus, we pray.
Jesus,
We pray. We pray. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Naomba tumalize ibada hapo.